To my channel. And also press this bell icon.
Dakika 90 za mchezo kati ya kikosi cha Yanga Afrika ambao walikuwa wenyeji wa mchezo wakiwakaribisha kikosi kutokea pale nchini Sudani zimetamatika na Yanga Afrika amekubali kipigo cha goli 2-0. Mbele yako nipo na mchungaji wa Simba ambaye mara zote lakini pia mapema alisema Yanga hii imekata moto na tutaona kwenye michuano ya klabu bingwa. Yale ambayo aliyazungumza ndiyo ambayo sasa hivi yanatokea. Watu wanasema wewe ni nabii. Mchungaji,
Mimi sasa hivi sina la kuongea tena. Mimi nikiongea naonekana sasa hivi ndio mchawi mwenyewe. Sasa hivi mimi nanyamaza tu. Hey, kwa sababu yote ninayosema sasa hivi yanatokea, sasa mimi naogopa. Wasio wakaniona labda mimi na matatizo gani. Kwa sababu gani? Mimi watu wananidharau kisa wakisikia mchungaji. Bila kujua mimi nimejua mpira hata kabla hao watu wengine. Mimi ninaujua mpira kuliko watu wanavyofikiria. Ila tu neno mchungaji ndio linaloniponza mimi.
kisa mchungaji.
Ndio linaloniponza mimi. Kwa mtu nikwambia bwana timu mbovu anielewi. Watu wamenitukana sana. Niliwaambia tokea siku nyingi Yanga wamedrop. Tena mimi nilisema Yanga bado ilikuwa inaonekana bado inatoa matokeo. Kwa sababu imetoka kumfunga Mwabeshi goli 4. Alafu naambia timu mbovu watu watakuona mtu ajabu. Lakini nilipoiangalia tu nikajua hii hapa hamna kitu. Labda mimi na jicho tofauti na watu wengine. Lakini Yanga ilianza kupoteana siku nyingi. Ndio swala likaanza ile kubeba bebwa sasa ile. Kubeba bebwa ile. Sasa ikawa wanabebwa nao kubadilika. Wakajua labda ndio uwezo wetu. Hapana. Yanga alidrop ikafikia hatua Yanga akaanza kushinda goli moja moja. Moja moja moja, kaambia jamani hii timu inaanguka hii. Oh, mchungaji wewe hujui mpira. Oh, si unina kitu gani? Eh. Nikamwambia sasa itaanza kufungwa, ikaanza kufungwa. Mechi ya kwanza imefungwa, mechi ya pili. Sasa hivi ni mechi ya tatu. Na niliwaambia katika kundi hili Yanga atashika mkia.
Kwanza umeyapokeaje matokeo ya mtani ambaye anaiwakilisha vyema Tanzania katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika? Nyinyi kama Simba na Yanga umepokeaje kufungwa kwa Dar es Salaam Yanga Afrika?
Inasikitisha, maana ni mwakilishi wa yeye ndio yuko klabu bingwa, mwakilishi wa nchi. Inasikitisha kwa sababu mambo hao hawatuzingatii, wanatudharau. Unajua kuna watu wakizungumza wanawasikiliza. Ila kuna watu wengine wanaona kama sio vipi. Hapana, ubongo ni ule ule na uwezo ni ule ule. Tofauti sehemu ya kuzungumzia tu. Sasa wao wanajua labda sehemu ya kuzungumzia ukiwa labda kwenye redio fulani ndio itaonekana kwamba unachozungumza ni sahihi. Ndio hapo watu wanapopotea. Lakini kama ni ushauri Yanga tumeusema sana, tumeutoa sana kwamba Yanga wachezaji wamefikia kwenye top. Mimi kafikia hatua mpaka nafanya hivi mikono hivi juu. Nasema Yanga wamefika kwenye top. Kinachosubiriwa ku drop. Kama unakumbuka maneno yangu yote. Simuona sasa hivi ndio hivyo wana drop sasa wenyewe. Basi mimi sishangai kwa sababu nilishasema. Nilikuwa nasubiria tu muda ufike. Na mimi nataka waende hivi hivi wakijua kwamba wana timu nzuri hivi hivi. Twende nao hivi hivi wakijua kwamba timu nzuri. Itakalokuja kutokea ni kwamba watashika mkia kwenye kundi. Maana yake ni nini? Yanga wanaenda kwa mazoea. Yanga mwaka juzi, mwaka jana wanajua ndio Yanga ile ile. Majira yanabadilika na wakati unabadilika. Na wachezaji wao wanachoka. Wachezaji wamefikia kwenye fulu mwisho. Ningekutajia mpaka na wachezaji ambao wana drop. Lakini bado kwa watu hawaelewi. Sasa naona jibu wamelipata kuanzia leo. Sio kuanzia leo. Mechi ya kwanza kaona bahati mbaya. Mechi ya pili kaona bahati mbaya. Ya leo wameona sio bahati mbaya sasa. Wachezaji wote leo wataja wamedrop ndo hawa.
Chuma mbili bila.
Inafikia hatua mpaka Diarra sasa hivi anadhalilishwa. Mara apige msamba, mara ampige tobo. Ndio inavyokuwa sasa hivi. Wakasema eti oh, labda mechi zile mbili Baka kuwepo, na Baka leo Koplo yupo. Koplo leo alikuwepo masaa yote.
Job yupo.
Ya, lakini Koplo ndio sasa hivi watu wanamnyang'anya mipira na watu wanafunga.
Chama mwa jahazi
Haya, wakasema oh, labda akiingia Chama atajua kwa jahazi. Ni yale yale. Kwa hiyo hata yote niliyosema, nashukuru Mungu yametimia. Ndio wajue kwamba katika taifa hili kuna mchungaji. Wajue katika taifa hili kuna mchungaji akisema inakuwa.
yanatenda.
Na mimi nataka watu waendelee kunidharau hivi hivi, mimi naenda na majibu tu. Mimi siendi eti kwa kusikia eti sina nini. Mimi majibu ndio yatazidi kunitambulisha. Niliyosema je, nimefeli? Je, niliyosema hajatimia? Yametimia. Sasa watu wanamuona mtu mchungaji mpaka uvae majoho. Uvae na kofia ile kubwa ya kwenda juu hivi. Ndio wajua mchungaji huyu.
Mchungaji, tuje hapa.
Ngoja kwanza. Watu waelewe. Wanajua kwa mchungaji mpaka uvae ile gauni refu, uvae ile kofia juu, wanajua kweli huyu mchungaji. Ile kwa hujavaa zile wanajua ni mchungaji.
Mungu anamtumia mtu yoyote. Yoyote anamtumia ambaye yeye ana mahusiano naye. Sasa Mungu mimi ananitumia, nikwambia mnapotea, mnapotea. Ila watu dharau. Basi iwe mechi moja, sio mechi moja. Mimi nakwambia hivi. Yanga kama hawatafanya kama alivyoelekeza, hali itazidi kuwa mbaya. Mbona Simba wamenisikia? Uongozi wa Simba wamenisikia na wananiheshimu. Simba je, inafanya vizuri? Inafanya vibaya? Iko vizuri. Maana yake nini? Wanaheshimu watumishi wa Mungu. Wanamheshimu mchungaji. Uwezekani uongozi wa Simba wanasema mchungaji, leo tuna mechi, endelea nenda kaombe. Yanga umesikia mambo kama hayo? Huwezi kusikia mambo kama hayo. Lakini upande wa Simba mambo hayo unasikia. Unapigiwa simu na viongozi. Wanakuambia bwana timu inacheza leo. Funga na kuomba. Nikamwambia bwana hiyo haina shida. Ndo kazi yangu. Na mimi nakwambia hivi, Simba isipochukua ubingwa mwaka huu na uchungaji naacha. Na maneno haya nilisema kabla. Kwa sababu mchungaji safari kama kuambatana na timu lazima achukue ubingwa wa ligi kuu. Na dalili zinaonekana na watu wanaweza kuappreciate kwamba mchungaji vitu ambavyo unasema vipo. Wale jamaa upande wa pili wananicheka. Mchungaji gani? Sasa mchungaji awe mpaka kwenye amevaa lile nani lile joo lile ndio anajua mchungaji. Mchungaji Mungu hayuko vile. Mungu anamtumia mtu yoyote. Sasa leo hii nataka niwadhibitishie Tanzania wajue kwamba mchungaji akisema linatokea, na yote ametokea. Yote ambayo nimesema.
Bwana, mechi ya kwanza kocha mpya anachezea chuma 2-0 katika uwanja nyumbani, zikasikika sauti za chini chini zikisema we miss you daddy Gamondi.
Lazima watamkumbuka sana Gamondi. Gamondi ameondolewa pale Yanga sio kwa sababu ile kufungwa zile mechi mbili. Wamemtoa kwa ajili ya mambo yao mengine. Lakini hata Gamondi angeendelea kuwepo, shida iliyoko Yanga Afrika, narudia tena, shida wachezaji washachoka. Wachezaji wamechoka, wanataka wafanye reshuffle. Kwani mambo haya ni mageni? Mambo haya ndio yalikuwepo Simba. Simba sisi tukahama uwanja tukakimbilia mpaka Morogoro. Vipi wakwambia tunaonewa? Wakwambia basi utafungiwa huko Morogoro, tukafungiwa Morogoro huko huko. Tulihama viwanja karibu vyote. Tukagundua kwamba shida yetu kubwa Simba labda ni kocha, tukamfukuza Robertinho. Tukakaa tukagundua kwamba tukasema kwa tumlete mwingine, tukamleta nani? Benchika. Benchika ni kocha mkubwa, akaja akazalilika Dar es Salaam. Naye akafukuzwa. Tukaja kugundua kwamba tatizo sio nini? Sio kocha, tuanze moja. Na kuanza moja siku zote sio makosa. Tukaanza moja. Magoli uko wapi? Magoli niko hapa. Anza zunguka Afrika, tuletee ma MVP, tuletee hapa. Magoli akaanza kuzunguka kila nchi. Watu wakamwona kama Magoli ana akili. Anawakusanya, anawakusanya, anawaleta. Watu wakasema vichikiri hivi haviwezi kukliki. Sisi tuna watu ambao wamekomaa, ambao ni machua kwenye timu zao. Wakina Chama, wakina nani? Simba wakusikiliza ile neno. Bado wakaendelea kukaa na wale watoto. Mwalimu akaletwa kijana. Ikawa Simba sasa anacheza, anatengeneza timu. Anacheza, anatengeneza timu. Ndio timu unayoiona sasa hivi ni tishio sasa hivi. Na bado itazidi kuwa tishio barani Afrika. Na bado Simba anaendelea kusajili.
Vipi kwenye kibarua cha kocha mpya wa Yanga Afrika? Mechi ya kwanza wananchi hawana imani naye tena, lakini pia ile rekodi ambayo wananchi walipitia msimu uliopita inaonekana kama viatu vyake havimtoshi.
Nilikwambia yule afiki Christmas. Na bahati mbaya madalili zishaonekana. Na hisi atakaye kuja pale ni Uchebe. Ya. Na wasiwasi Uchebe atakuja Yanga Afrika. Huyu Mjerumani kwa Yanga ile haiwezi. Ama uchukue Mchebe ambaye ni mzoefu na ligi ya hapa. Na wasiwasi Yanga atachukua Mchebe. Maneno hayo yaandike sehemu ya hifadhi.
Una wasiwasi
Yanga atamchukua Uchebe.
kuliko kumchukua?
Huyu ataachana naye huyu. Hana muda. Ndio maana kwamba Christmas afiki. Watampa mechi nyingine. Na tunafurahi endelee kupewa mechi nyingine. Lakini huyu hawezi kuhimili mikiki ya timu kama Yanga Afrika, hawezi. Kwanza wapi mwako mwana Mjerumani anafundisha soka letu hapa? Tokea lini? Hawezi. Mbinu zake anazotumia kwanza akachezesha leo wachezaji ambao hata sabu zake amefanya sabu ambazo hata Yanga hajawahi kuziona. Wewe kama mtu kama Max Nzengeli unamtoa ambaye ndio muhimili wa timu. Ina maana zikiongezwa dakika 5 Yanga angefunga hata goli 3 au 4 kwenda mbele. Na Yanga shida kubwa leo unavyojua leo ndo atagundua maneno nilikuwa anayasema kwamba shida ya Yanga sio kocha. Shida ya Yanga ilikuwa ni wachezaji basi. Leo hii hata Yanga kijitahidi vipi asingeweza kufuka kutoka na nini? Uwezo wa wachezaji umefikia mwisho. Wanakutana na energy ndogo. Kama yule kijana wa huko yule, sio namuita nani, sio Karobali, sio namuita nani? Yule ambaye aliyefunga goli la kwanza.
Ambalo kipa yeye alijua jamaa atatoa pasi akapiga mle mle. Yaani kipa yeye tegemea atapiga pasi, alipotanua miguu likafungua pale pale goli la kwanza. Ya. Hapo angalia goli la pili. Goli la pili walivyofungwa kama ulivyoona Tabora walivyowafunga ni vile vile. Maana yake nini? Yanga imechoka kwa sababu hakuna aliyebaki nje. Mpaka Kibwana wanamlalamikia acheze kacheza. Kwa hiyo Koplo alikuwepo kwa sababu sema kwa sababu Koplo yupo. Koplo leo alikuwepo. Maana yake nini? Yanga wafanye reshuffle wachezaji. Sasa hivi waingize maingizo mapya ya vijana ndio itakayosaidia Yanga Afrika. Wakiendelea kuang'ang'ania hao wataendelea kudhalilika. Yeah.
Ukitazama kikosi cha Yanga Afrika hichi ambacho kinaenda kuelekea katika dirisha kubwa la usajili, pengine tutegemee kuona Yanga Afrika ikibomolewa na kuanza upya.
Dirisha dogo watafanya reshuffle. Sasa hivi wanalazimika, sio kusema nini? Yaani wanachofanyika sasa hivi wanalazimishwa na wakati kwamba lazima wafanye reshuffle wachezaji. Pale mbele lazima watafute forward wawili, watafute kiungo, watafute winga ya huku na huku, watafute namba 10. Watasajili wachezaji karibu watano, lazima wafanye hivyo. Na kuhusu beki, beki haina shida sana. Ila beki inazidiwa baada ya mipira kule kutokaa. Yaani kule mipira ikai, ndio maana timu inafanyaje? Inazidiwa, mabeki wanashindwa kuhimili. Timu ilikuwa mipira haikai mbele, mabeki waga anazidiwa, hata kama na beki mzuri vipi au na kipa mzuri vipi, lazima atafungwa. Lingine, kuna wachezaji ambao walisajiliwa kwa miemko. Kama Chama. Chama walimsajili kwa miemko. Madhara ndo hayo. Walimsajili kwa miemko. Kwamba waliona kama anakuja kuikomoa Simba, lakini kumbe wamejikomoa wenyewe. Simba ishatoka huko. Haya, Dube. Dube wamemsajili kwa miemko. Abuya wamemsajili kwa miemko.
Turudi hapa kwenye Dube Day. Leo wanasema Dube ametepeta.
Si ndo jana wao wakati wanioja sio leo jana. Nikasemeje? Kitendo cha Ali Kamwe kumtaja Dube ndo atakuwa ya ni kwamba anajidhalilisha yeye mwenyewe, ataumbuka. Jana nimetoka kuzungumza hapa. Yaani angenyamaza mechi iende vile vile. Unapozidi kuongea ndo unawekea watu nini? Maswali. Unazidi kuwekea watu nini? Maswali. Mwisho wa siku ndio leo watu wanahoji Dube kafanya nini? Yaani unazidi yaani image ya klabu unazidi kuishusha, namba moja. Pili, unamdhalilisha huyo Dube mwenyewe. Kwani angenyamaza angetokea nini? Si Yanga angecheza leo. Kama vifungwa vimechukua na doubt. Lakini leo tunaanza kuuliza, huyu aliyemtaja Dube kwamba ni nani wa leo kafanya nini? Ndio yale jana kwamba hivi sasa hivi Aziz Ki au Dube hata ukimtengea mpira wala hana usio na wasiwasi. Hawezi kufunga. Si kama leo. Kabaki yeye na kipa. Funga hawezi Dube mara mbili mara tatu. Yeye na kipa hawezi. Azizi sasa hivi hata ukimtengea nje ya 18 lazima apige. Zikabu basi. Kwa hiyo timu inatakiwa mabadiliko makubwa. Na nahisi dirisha dogo atafanya mabadiliko. Kuanzia leo spidi ya kwanza kutafuta wachezaji itaanza. Ya kutafuta wachezaji itaanza na kocha mpya. Huyu sio kocha wao, kocha wao atakuwa Uchebe. Tunza maneno nitakwambia. Atakuwa Uchebe. Huyu akaendelea kuwa naye Yanga itakuwa inafungwa kila mechi. Kila mechi. Kwanza hata sababu zenyewe anajua wachezaji bado. Nishawaambia mpaka huyu aje akae azoee. Ligi imeisha.
Kuna ile kauli ya kwamba Yanga Afrika wao ni wazee wa supu, kwenye kuisapoti timu huwa sapoti kabisa. Mbali ya kwamba kiingilio kilikuwa kidogo sana 3,000 kiingilio cha mzunguko, lakini unaona mapengo mengi kwenye eneo la uwanja. Hii inatoa taswira gani kwa timu ambayo inapaswa kuweza kuisapoti timu yao?
Kwanza Yanga utaratibu kuna uwanjani hawana. Yaani hiyo ni nani? Yaani Yanga utaratibu wa kwenda uwanjani haupo. Kwa hiyo ningeshangaa sana ningeona Yanga wamejaza uwanja leo. Ningeshangaa Yanga utaratibu haupo. Ndio maana nilipoona mapengo yale nikawa sikushangaa. Hawakuja kabisa uwanjani. Pamoja na promo zote zile hawakuja. Sasa na hivi leo wamefungwa ndio utawaona tena uwanjani. Ndio viwanja vinazidi kuwa tupu. Kwa sababu afadhali na Simba, wewe niambie Simba amepitia magumu lakini uwanja kwa unajaa. Yaani Simba pamoja kusema timu yao ilikuwa ifanye vizuri, lakini Yanga ilikuwa na Simba kwa anajaza viwanja. Yanga alikuwa anafanya vizuri mpaka anachukua bingwa, lakini Yanga kwa hajazi viwanja. Ndio utagundua kwamba Yanga wao watajie supu tu. Wanapenda sana michuzi, sijui kwa nini.
Michuzi
Yaani wako watajie tu bana kesho kuna mchuzi. Utawashangaa wanakuja.
kwenda uwanjani
Wao waende wana muda huo. Hivi leo kwa wametegea leo. Washinde kesho waitani wakanywa mchuzi. Sasa bahati mbaya mchuzi tena umeingia. Alafu amkumbuke sana Magoma naye. Usimdharau mtu. Magoma anakuambia bado mechi mbili. Mechi mbili. Kwani Yanga kafungwa ngapi?
mechi 5.
5 mfululizo.
Bado mechi mbili. Kuna mechi ya Mashujaa nao atapoteza. Bado sasa mechi gani? Unaitwa Kurujuani. Naona ndo inafanya kazi. Na akasema mtaniita na watamuita muda si mrefu.
Wakae meza moja.
Wewe kama moja lazima watamuita. Hata mimi.
Kwani wewe unahusikaje?
Mimi kuna vitu nawaharibia. Mimi uwepo wangu tu hata kuzungumza kuna vitu vinaharibika automatically. Kwa hiyo hata mimi niko njiani. Kuna simu nilipigwa jana. Tukifungwa kesho lazima utakuita. Lazima utaniita na mimi. Kwamba niache kuitabiria mabaya Yanga.
Mchungaji, tumalize na hili. Kikosi cha Simba Sport Club kesho kipo uwanjani. Wanasema Kulwa amekichafua, Doto inabidi asafishe pale ambapo Kulwa amekichafua. Tutegemee nini hapo kesho katika dimba la Benjamin William Mkapa?
Kesho tunaenda kucheza na timu yenye kalba ya Coast. Sio level zetu. Level yetu sisi ni Petro de Luanda, kaka zao. Wale ndo size yetu. Yule ni mdogo sana. Yaani sawa sawa hapa uje hapa kuacha kucheza na Simba au Yanga, alafu uende ukacheze na Mtibwa. Ndo wale mwepesi sana, mechi ya kesho nyepesi. Ila tutajitahidi tushinde goli nyingi. Ila tunaweza tukampiga nje ndani. Nje ndani. Na tutafanya juu chini sana tushinde goli nyingi kesho.
Wewe ni mtani wako amepasuka.
Hata timu aliyokutana nao na timu aina ya Yanga iliyopo sasa hivi lazima ilikuwa lazima apasuke. Yanga sio yeye ile kwa Yanga mwaka juzi nisingesema kitu. Lakini mwenendo wa Yanga nilivyokuwa nauona nilijua tu lazima Yanga afungwe. Hata jana mbali nimesema Yanga kaitahidi sana leo sare. Na bahati mbaya bahati nzuri kafungwa. Ndio kilichotokea hapo. Kwa hiyo mechi ya kesho wana Simba wala wasio na wasiwasi.
Vipi?
Kesho waende uwanjani na kwa sababu kesho ni sikukuu. Waende na matunda, umeona, waende na majuisi, umeona bana? Waende watu wastarehe kule. Yaani mnafika pale mnastarehe, mnakunywa maji yako, mnakunywa juisi, mnasubiria mechi saa 10 na joto lile unapata vitu vya baridi. Unapata burudani akina Mavambo na kina Jean Charles Ahoua. Ndio timu ambayo sasa hivi inavutia barani Afrika. Ndio timu yenye mvuto. Alafu wanaita timu ya Kafu. Ya Kafu. Ya, ndio. Yaani huyo bwana huyo Kafu kama Simba yupo kama mashindano hayapo. Simba anacheza shirikisho unaweza kusema labda anacheza klabu bingwa. Jinsi anavyo anapendwa, anapendwa sana Simba. Na hata katika watoto nao wazaa kuna mmoja unampenda sana. Simba anapendwa mpaka anadeka.
Semaji wenu kesho ndo siku ya kuweza kumheshimisha, siku yake muhimu.
Na kajitaja kesho. Wamesema kwamba safari hii kwamba yeye ndo mgeni rasmi. Ila wameniambia mimi baada tukiingia nusu finali kuna mechi moja huko nitaambia mchungaji leo mgeni rasmi atakuwa mchungaji. Simba wananiheshimu sana. Simba? Simba wananiheshimisha bana. Simba wananiheshimisha, alafu Simba wanajua umuhimu wangu, wananiheshimu. Na siku zote Simba washajua. Simba bwana ni watu wanani. Washajua kwamba ukimheshimu mtu lazima upate. Kwa hiyo wale walichofanya wao Simba wananiheshimu mimi na ndio maana wanafanikiwa. Heshima tu. Na bado watafanikiwa zaidi hapa. Nimeshakwambia Simba anacheza finali kombe la shirikisho na Simba ana ligi kuu, ubingwa wa ligi kuu wa NBC anachukua ubingwa. Mimi nishakwambia siwezi nikawepo sehemu Simba ikafeli, haiwezekani. Yeah.
Neno moja kwa Ali Kamwe, lakini pia neno moja kwa Dube.
Ali Kamwe namuonea huruma. Namuonea huruma kwa sababu sasa hivi yale mabari kwa nao sisi tunampa yeye. Atembee nayo kwa muda. Alikuwa hajazoea mechi za ligi kufungwa kafungwa. Alikuwa hajazoea mechi ya kimataifa kufungwa kafungwa tena nyumbani. Kwa hiyo hii atakuwa anatembea nayo. Alafu sasa mechi inayofuata next aitishe tena watu waambie twendeni uwanjani. Kama hiyo nguvu atakuwa nayo. Lakini Ahmed Ally alikuwa anafungwa. Lakini alikuwa na uwezo wa kuitisha watu wakaja uwanjani na wakajaa. Kwa hiyo naye vile vile mechi bado zipo hizi ligi. Kuna mechi atatoka, mechi nyingine ataenda nyumbani. Hiyo mechi ya nyumbani aitishe watu waje wapi? Waje uwanjani wajae kama alivyokuwa anafanya Ahmed Ally. Tutaona uwezo wake kwa je, uwezo wake atakuwa nao? Ikiwa tu Yanga alikuwa anafanya vizuri lakini uwanjani kwa waendi. Leo hii Yanga amepoteza mechi ya tatu mfululizo. Je, ataitisha watu uwanjani wataenda? Ndio swala la kujiuliza hilo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mechi inayofuata mimi kwanza namuonea huruma nani? Ali Kamwe. Hajazoea haya maisha. Sasa hivi ndio akue sasa kwamba kuna maisha kama haya ya kufungwa mechi za ligi na mechi za kimataifa. Na mwisho wa siku ujue kwamba mwaka huu sio wa kwao, huu mwaka sio wa kwao, upepo sio wa kwao. Huu koko ni wa kwetu. Kuna jamaa mmoja anambia hivi Yanga inakufungweje? Nikamwambia kwa nini isifungwe? Yaani wao washawekea kwamba Yanga haiwezi kufungwa.
Sasa hivi inawezekana ni vilio tu kwa watu wanalia sasa hivi. Kila ukifungua simu watu wanalia tu. Oh, mmetudanganya eti chuma cha Mjerumani. Ni mechi moja unaweza kumlaumu kocha kweli mechi moja. Wachezaji wengine hata kuwajua hajawajua. Hata kuwataja majina wengine hawajajua kuwataja. Wanalia kila ukifungua hapo, oh, Ali Kamwe katuaminisha, oh, yule ni chuma cha Mjerumani. Kiko wapi? Sasa mechi moja utamlaumu nini kafanya nini? Hata kama leo angeshinda tusingesema kocha kafanya kazi, maana bado timu hajakaa nayo akajua vizuri. Yeah.
Msemaji wako anasema taifa limedhalilishwa na kufedheheshwa. Kesho ni siku ya kulisafisha.
Ni kweli leo amefedheshwa kwa sababu sipo klabu bingwa, sio bingwa wa nchi. Sasa vile mtu kufungwa magoli anapita miguuni humu ni aibu kubwa. Ni aibu kubwa. Magoli yanapita miguuni humu ni aibu kubwa.
Ule mjadala wa Kamara na Diarra vipi? Tutegemee kuweza kuona ule ukiendelea?
Ndio sasa hivi watu sasa tunataka tuanze ule mjadala. Je, Kamara na Diarra nani mdakamishale? Ah, hii aibu kubwa. Hapo wale jamaa washenzi wale. Wale jamaa wale washenzi. Magoli kwa wanafunga Diarra, hawafungi magoli ya juu. Wanayapiga kwenye miguu. Hii ya mwisho kapiga msamba mwanangu. Kapiga msamba kaenda hivi.
Mchungaji, una dhambi.
Bwana mpira bwana unadhalilisha sana. La kwanza yule jamaa alitegemea utapigwa kama pasi. Wakapiga humu humu kwenye miguu yake. La pili ndo kapiga msamba, maskini kipa watu kalala hivi. Ah, acha. Kufungwa bwana ni habari nyingine, isikie kwa mwenzako tu. Kufungwa kusikia kwa mwenzako. Hivi uwanjani huko watu wanasonya tu mnavyowajua. Wanatembea wanasonya tu. Oh, afadhali Gamondi. Hey, yani maneno mengi. Alituletea chama huyo mpumbavu. Hey. Alituletea Sidube wewe na akili. Yaani hapo ni lawama tu mpaka wanafika nyumbani.
Tutegemee kuona zile kelele za hatumtaki injinia.
Ah, bado. Bado. Watasema na hisi mechi ya 4 ya baada ya mechi ya 5 akifungwa watasema. Sasa hivi bado wanamstahi, bado wanamheshimu. Mechi ya 4 watanungunika chini kwa chini. Mechi ya 5 watasema hadharani. Andika sehemu. Yaani mechi ya 4. Mechi ya 4 watanungunika wenyewe kwa wenyewe moyo. Mechi ya 5 watatoka hadharani, hatumtaki engineer. Sasa bado mechi mbili.
Hapo wanakunjua makucha.
Si bado mechi mbili, mechi 5. Kwani mimi nimeahidi mechi ngapi? 5, bado mechi mbili.
Hivi mchungaji, hii ya mwisho kabisa, hii ya mwisho hatupigi nyingine. Unampa siku ngapi au mechi ngapi huyu kocha wa Yanga?
Nani?
Kocha wa Yanga unampa mechi ngapi?
Christmas haizi kula. Christmas hatakuwepo.
Mapema.
Tunaanza mwaka na mtu mwingine. Yaani Yanga wataanza na kocha mpya Januari. Safari hawezi kuwa nao.
Bwana, shukrani sana.
Asante, Mungu akubariki sana.
Asante. Nipe stand hapo hapo.